Hii ya ujenzi wa soko hili, wazo lilikuja kutokana na mazingira yetu ya Kengeja. Bahati njema mimi na declare interest hapa, mimi ni nyumbani, mama yangu anatoka hapa na walioko wote hapa wanasema mtu wa Kengeja ambaye hanijui mie ni mgeni. Huwa nasema wana Kengeja wenzangu, aliyekuwa hanijui mimi mtu wa Kengeja ni mgeni, atuambie alitoka wapi. Sasa hali hapa, naibu katibu mkuu ameeleza vizuri, haikuwa vizuri. Tulikuwa tunakuja tuna vibanda vyetu vya supu hapa na vitu vingine hapa. Kwa kweli mazingira, wazee wetu walikuwa wanauza katika mazingira ambayo si rafiki. Tukasema pamoja na nafasi ndogo iliyopo, lakini bora tuweke mazingira mazuri ili wajasiriamali wetu, wafanyabiashara wetu wafanye biashara zao kwa utulivu na pahala mazingira yakiwa mazuri. Nashukuru sana Waziri wa Tawala za Mikoa aliyepita, Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed, pamoja na viongozi wote akiwemo naibu katibu mkuu na naibu katibu mkuu huyu hapa. Kwa kweli walisimama imara kuhakikisha mradi huu unaendelea. Nikafurahi kweli, na leo nimefurahi kuona kwamba wenzetu wa KVZ soko hili wamelijenga wao. Hongereni sana. Pelekeni salamu Kamanda Shamhuna, na mimi nakupongezeni sana Kamanda Hakimu na timu yako yote. Kwa kweli nawashukuru sana. Lakini nawashukuru sana wananchi wenzangu na ndugu zangu wa Kengeja kwa uvumilivu na ustahimilivu katika kipindi chote cha ujenzi huu. Sasa muda umebaki mdogo tu, asilimia iliyobaki mkandarasi atakamilisha, atoe kibali sasa, mshauri elekezi atuambie liko tayari likabidhiwe sasa kwa ajili ya ufunguzi. Kwenye ufunguzi mambo mawili nilikuwa naelekeza. La kwanza, naibu katibu mkuu ameshalizungumza kwamba wale waliokuwepo awali warejeshwe katika soko hili kwa utaratibu unaonekana unafaa. Tumeelewana eh? Lakini la pili, soko hili lipo Kengeja. Hili tofauti na soko ambalo lipo Chake Chake, tofauti na soko ambalo lipo Wete, tofauti na soko ambalo lipo Mkoani. Bei zizingatiwe kwa mujibu wa maslahi na maisha ya watu wa Kengeja. Kwa sababu yako maeneo yaliwekwa bei si rafiki, ukienda vikuta vyote havina mtu. Sasa ile tija ya Mheshimiwa Rais haitapatikana. Sisi furaha yetu tukija hapa, wajasiriamali ama wafanyabiashara wamejaa hapa, hapatoshi, ili sasa tupate nguvu ya kutafuta hilo eneo jingine. Kwa hiyo haya yalikuwa ni maelekezo yangu kwenye mradi huu. Lakini la mwisho, ombi ambalo naibu katibu mkuu umelizungumza, tutalizingatia. Na mimi nikuhakikishie tutalifanyia kazi. Tutazungumza na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi tuone ile mipaka yao kwenye barabara, lile eneo litakalobaki basi watupe tawala za mikoa tuweke ujenzi mwingine kwa ajili ya wananchi wa Kengeja. Niwapongeze sana wakandarasi, niwapongeze sana washauri elekezi, lakini nawapongeza sana watendaji wetu, ma architect wetu ambao kwa kweli wamedesign vitu vizuri.